KTN News.
Kwingineko, Rais William Ruto amezindua mpango wa kitaifa wa utekelezaji wa usalama barabarani mwaka 2024-2028. Sera hii inaweka viwango vipya vya utawala na sheria kwa Wakenya wote, wakiwemo madereva, abiria na wapita njia. Vipengee muhimu vya usalama barabarani katika mswada huo ulioboreshwa vitaimarisha na kuimarishwa kwenye kaunti zote 47 na kila kaunti kutenga kamati maalum ya uchukuzi na usalama yenye jukumu muhimu la kuunda kanuni na masharti ya barabara kulingana na sheria hiyo.
We all know how the contribution of corruption aids overspeeding, reckless driving, drunk driving, and allows those who commit these crimes to escape areas that bring danger to road users will be on camera. We have discussed, we have talked about instant fines for a very long time. Waziri, please, instant fines, 90 days is too much time for you to wait. Let's do it.
Let us discuss how to empower the counties, including, Your Excellency, the resources we will raise from instant fining and other mechanisms being sent to county governments to help them do road safety. These people are not in properly organized employment. They do not have NSSF, they don't have NHIF. We want to work with the owners to make sure that the drivers are organized. They can only work for 8 hours.
Kwingineko, viongozi wa miungano ya wafanyakazi nchini wameendelea kushutumu pendekezo la kuwataka mabawabu